Mambo vipi Mtanzania mwenzangu, karibu sana katika michezo ndani ya Bona, na hii ni Sekeseke na kupitisha katika viwanja vyote tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2021, siku ni Jumanne. Majina kamili mimi ni Isike Fredi Eli Kapitano mzua nipe chafu nikupe safi, na nitakupitisha katika habari zote kubwa kubwa zilizotokea ndani ya masaa 24 kutoka sasa. Habari ya kwanza tunaanza na habari ya tanzia, ambapo taarifa hii ni ya simanzi. Taarifa hii inasema ni Metacha Mnata amepatwa na msiba wa mwanaye ambaye ni golikipa wa klabu ya Young Africans na timu ya taifa Taifa Stars. Metacha Boniface Mnata amefiwa na mwanaye anayefahamika kwa jina la Brighton Boniface Mnata alikuwa na miezi 8 pekee. Brighton alikuwa amelazwa hospitali ya Rabininsia iliyoko Tegeta alikokuwa anapatiwa matibabu ya ugonjwa wa pneumonia. Tangu jana alikuwa anatumia mashine ya kupumua akiwa kwenye uangalizi maalum, yani ICU, lakini jioni ya jana ndipo umauti ulipomkuta. Hakika sisi sote ni wa Allah na kwake tutarejea. Hiyo ni taarifa ya kwanza ya simanzi kutoka kwa golikipa wa klabu ya Young Africans Metacha Mnata ambaye amefiwa na mwanaye, na taarifa zinasema maziko ni leo katika maeneo ya Bunju. Hivyo kwetu wanamichezo pamoja na Watanzania wote tujumuike maeneo ya Bunju kushirikiana na mwanamichezo mwenzetu na golikipa wa timu ya taifa Metacha Mnata kumsindikiza mwanaye Brighton kwenye safari yake ya mwisho. Hiyo ni taarifa ya kwanza ya majonzi na simanzi kubwa. Lakini taarifa ya pili ni kuendelea kwa VPL Tanzania Bara, ambako ligi kuu michezo ya viporo itaendelea kuanzia siku ya leo tarehe 13, lakini kesho tarehe 14 na tarehe 15 kutapigwa michezo mitatu mtawaliwa ambayo itakuwa inakamilisha vile viporo. Na siku ya leo tarehe 13 Biashara United dhidi ya Coastal Union Mwangushi hawa kutoka katika jiji la Tanga. Lakini kesho tarehe 14 mnyama Simba bingwa mtetezi wa VPL atakuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kumkaribisha Mtibwa Sugar, mchezo utakaopigwa takribani mida ya saa 1 kamili za jioni. Lakini hapo tarehe 15 ni Polisi Tanzania wakiwa katika uwanja wao ushirika watawakaribisha Namungo, na hii ni ratiba ya michezo ya viporo ndani ya ligi kuu Tanzania Bara, Vodacom Premier League. Habari namba 3 unaweza kushuhudia taarifa hii inaonyesha ni vile ambavyo msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara unaonekana hapo katika kifaa chako, na bado Young Africans wakiwa vinara huku wakifuatiwa kwa karibu na klabu ya Azam FC, huku bingwa mtetezi klabu ya Simba wao wakiwa katika nafasi ya tatu. Msimamo ndo huo kama unavyouona. Lakini taarifa nyingine inahusiana na ile amsha amsha wanasema watoto mjini ama purukushani katika mitandao ya kijamii takriban wiki nzima, ambao klabu ya Young Africans walionekana kutoa shutuma ama kulalamika kwa serikali kuwa kuna mambo hayaendi sawa baina yao na uongozi wa shirikisho la mpira Tanzania TFF. Hivyo Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo kupitia BMT, Baraza la Michezo la Taifa, waliona ni vyema viongozi wa klabu ya Yanga wakutane na viongozi wa shirikisho la mpira Tanzania TFF ili waweze kuzungumza na kuweza kuona namna gani ambavyo hali ya michezo Tanzania inakuwa shwari. Na waziri wa michezo Innocent Luha Bashungwa ameweza kutoa namna ambavyo michezo inatakiwa iende kuwa. Lakini baada ya kikao cha TFF na klabu ya Yanga, sasa kaimu katibu mkuu wa klabu ya Young Africans Haji Mfikirwa amezungumza ni nini kimeamuliwa katika kikao hicho muhimu na nyeti sana kwa mustakabali wa michezo, hasa michezo wa soka Tanzania. Haji Mfikirwa huyu hapa akitoa maelezo kuhusiana na kikao hicho.
In fact hatukuwa na tofauti na TFF, hakukuwa na tofauti na TFF, na kilikuwa ni kikao cha kujenga zaidi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kulikuwa kuna tofauti, isipokuwa labda tu ni kwamba labda kulikuwa na sintofahamu moja mbili katika baadhi ya mambo, lakini kama nilivyoshauri, kikao kile kilikuwa ni kikao cha TFF, wao ndo walituita sisi na tukafanya nao mazungumzo. Kwa hiyo nadhani watu sahihi wa kuzungumzia jambo hilo walikuwa ni wao, kwa maana kwamba je, malengo yao ya kuita kile kikao yalitimia kwa mujibu wa wao walivyokuwa wanahitaji, lakini sisi kama members wa TFF tuliona ni fursa nzuri na tulikwenda na tukazungumza ambao tuliyazungumza. Kwa hiyo ilikuwa ni platform nzuri, kwa sababu wakati mwingine kuzungumza ni bora zaidi kuliko kila mtu akawa anasema yake kwa upande wake. Kwa hiyo sisi kama taasisi klabu ya Yanga tuliona ile ni fursa nzuri, kwa sababu hatukuwahi kupata fursa hiyo kwa kipindi kirefu kidogo, na labda ni jambo ambalo lilikuwa linahitajika. Kwa hiyo kupewa fursa hii ya kukutana na uongozi wa juu wa TFF ilikuwa ni jambo zuri na jambo lenye afya kwa mpira wa Tanzania.
Tukiwa bado katika viwanja vya mitaa ya Twiga na Jangwani katika klabu ya Young Africans, tumeshuhudia baadhi ya waandamizi wa klabu ya Yanga wakitoka na kuzungumza na kukosoa namna ambavyo klabu yao ya Young Africans inavyocheza na wamekuwa hawaridhishwi kwa kiwango kikubwa. Msemaji wa zamani na msemaji machachari sana aliyepata kutokea katika klabu ya Young Africans, namzungumzia Jerry Muro, naye amepata kutoa madukuduku yake ya wazi kabisa na kuwashutumu na kuwalenga wachezaji wa klabu ya Yanga kwamba kuna namna ambavyo hawaitendei haki jezi ya klabu ya Young Africans, huku akiwakumbusha kuwa klabu ya Young Africans ndio mabingwa wa kihistoria katika mashindano ya ligi kuu nchini Tanzania bara wakiwa na ubingwa takriban mara 21. Jerry Muro huyu hapa akiwa anajaribu kutubua majipu ambayo yanaonekana ndani ya kikosi cha Young Africans. Msikie.
Cha kwanza niseme tu ni kweli hatuendi vizuri. Hatuendi vizuri kwa sababu ya aina ya timu yenyewe ilivyo. Timu ya Yanga sio sawasawa na KMC. Timu ya Yanga zamani tulikuwa tunaifananisha kidogo na Simba na vilabu vingine vikubwa barani Afrika. Neno Young African ni jina lenye historia ya nchi, ni jina lenye historia ya taifa, ni jina lenye historia ya kila mzalendo na mpenda mpira wa ukweli Tanzania. Sasa ukichukua lile jina lenyewe na fan base ya mamilioni ya mashabiki walioko nchini na hiki ambacho kinaonekana sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Yanga sio timu yenye hadhi na KMC. Yanga ni timu yenye hadhi ya kimataifa, na ndio hivyo hivyo tunategemea hata mpira wao wenyewe uwe wa kimataifa. Leo Yanga sio timu ya ile tunaita comeback, yani sio timu ya kutoka kufungwa na kusawazisha na kujivunia kwenda draw, sio Yanga. Yanga ni klabu ambayo inastahili ile kampa kampa tena, kagongwa kagongwa tena, jua liwake mvua inyeshe. Yanga ni timu ya kushinda. Ikitokea tumepata suluhu, basi hiyo ya suluhu ambao tunaona mpira umepigwa mwingi, imepigwa imegonga mtambaa panya, imepigwa imegonga mwamba wa kushoto, imepigwa imegonga mwamba wa kulia, imepigwa imembabatiza mpinzani wetu. Hiyo ndio Yanga tunaitaka. Hata kama tunakwenda draw, tunasema kwa draw hii pale kulikuwa kuna magoli matano, lakini ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu imegonga mtambaa panya wa juu, imegonga kulia, imegonga kushoto. Hiyo ndio Yanga tunayoitaka. Wachezaji lazima kwanza wajue wanachezea klabu gani. Mchezaji lazima ajue thamani yake. Kitendo cha mchezaji kusajiliwa Yanga, yani sawa na mchezaji amesajiliwa na timu ya taifa, maana Yanga ni timu ya wananchi. Kwa tunachotaka sisi mkule, lazima niseme kuna vitu tunaita extraordinary skills, yani vitu vya ziada vya mchezaji ndivyo tunavyovitafuta Yanga. Hatutafuti mchezaji tu anayejua kupiga, kudaka, kupiga chenga. Tunatafuta mchezaji mwenye kitu cha ziada ambacho hicho kitu cha ziada ndio kinachomfanya achezee Yanga, na sio kusema tu ndio tumesajili mapenzi ya Mungu. Nani kakwambia mapenzi ya Mungu? Tuna striker wana miezi mitano hawajawahi kufunga.
Huyo ni Jerry Muro akionekana kwamba haridhishwi na mambo yalivyo, na sio Jerry Muro pekee, ni mashabiki wengi wa klabu ya Young Africans wamekuwa wakitoa shutuma mbalimbali kwenye kikosi cha Yanga pamoja na uongozi unaoongozwa na mwenyekiti wa klabu hiyo Mshindo Msolla. Baada ya hapo sasa tupae kwenye uga wa kimataifa ambapo leo hii katika usiku wa Ulaya kutakuwa na michezo miwili itakayopigwa katika UEFA Champions League ambapo klabu ya Chelsea itakuwa inawalika FC Porto katika mchezo wa marejeano baada ya mchezo wa awali Chelsea kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Hivyo leo atakuwa na kazi rahisi ya kupambana na FC Porto katika mchezo wa marudiano, lakini klabu ya Chelsea itawakosa baadhi ya nyota wake, watawakosa wachezaji wengi ikiwemo watamkosa Kovacic ambaye yeye ana kadi mbili za njano. Ni sehemu ya athari ambayo klabu ya Chelsea wanaweza kuipata leo, lakini pia FC Porto na wao watawapoteza wachezaji wao baadhi ambao ni muhimu, mfano ni Bamba ambaye atakosekana katika mchezo wa leo. Lakini mchezo mwingine ambao unasubiriwa na umati wa wapenda mchezo dunia nzima ni mchezo wa kati ya PSG, Paris Saint-Germain kutoka nchini Ufaransa, ambao watawakabili mabingwa watetezi FC Bayern Munich. Tukumbuke mchezo wa awali PSG wakiwa ugenini katika jiji la Allianz Arena pale jijini Munich nchini Ujerumani walibuka na ushindi wa goli 3-2. Hivyo leo itakuwa ni mchezo wa marejiano ambao unatazamwa na watu wengi. Je, mabingwa watetezi watakuwa wanaaga mashindano ya UEFA Champions League ama watakwenda kupindua meza kibabe? Ikumbukwe FC Bayern Munich watawakosa wachezaji wao nyota takriban 8 wakiongozwa na Roberto Lewandowski watamkosa, lakini pia watamkosa Douglas Costa, watamkosa Gnabry, watamkosa beki wao tegemezi Sule, lakini pia watamkosa Tolisso, na bila kusahau pia kutokana na kadi za njano watamkosa Hernandez pamoja na Kimmich. Lakini PSG nao watawakosa Diallo pamoja watamkosa na Florenzi, bila kumsahau kiungo wao machachari Marco Verratti pia atakosekana leo, Kurzawa na Idris Gana Gueye, hawa wote watakosekana katika kikosi cha PSG. Hivyo mimi na wewe tuwekeze macho yetu kushuhudia mchezo huu ambao utapigwa mida ya saa 4 usiku wa leo. Kaa ukijua hii ni Sekeseke kutoka Bona TV. Timu nzima ya production imeongozwa na Badman G's, cameraman bora katika kizazi hiki cha TikTok. Mtafute TikTok kama BMGs utampata, lakini pia mfuate kule Instagram pia utampata. Mimi ni Isike Freddy ambaye utanifuata Facebook, Instagram pamoja na TikTok na Twitter utanipata kama Isike Freddy. Sina la kusema zaidi ya kwamba siku zote kazana unachokazania, usichoke.